Kanumba wakati nimekutana naye niliongea naye na akaniambia na kuomba ili ndugu zangu wengine wasife, na kuomba kafichue siri za maisha yangu na Freemason. Sharti la pili nikamwambia kubali kuoa. Sharti la tatu nikamwambia kubali kurudisha mali zao. Nimekuja awamu hii mwaka 2023, sijaongea miaka yote hiyo. Ndio maana nilikuwa sitaki kujionyesha kwenye vyombo vya habari kwa sababu
Ni siku nyingine tena nzuri kabisa ambayo kwa namna ya kushangaza nikiwa napita katika maeneo ya barabara ya kutokea Manzese kuelekea Mabibo, karibu na eneo la Mabibo sokoni pale, niliona umati mkubwa wa watu mbele yangu, hali iliyokuwa ikiashiria pengine huenda kuna tatizo au kuna kitu kama ajali kilikuwa kimetokea, na kulikuwa na kama foleni kidogo ambayo ilikuwa imejitokeza, ambapo baada ya muda ilipoachia kusogea mbele nilimuona Nabii Kairuki akiwa amezongwa na umati mkubwa wa watu. Kwa kuwa nilikuwa kwenye gari nikabidi nisogee mbele, na nilikuwa nikitafuta nafasi ya kuzungumza naye, kwa sababu kama utakumbuka au kama ulikuwa haukumbuki nikujuze tu, huyu ndiye yule mtumishi wa Mungu ambaye kuanzia mwaka 2012 mwezi wa 4 baada ya msiba wa Kanumba zilisikika sauti zake na maneno yake akiwa anazungumzia namna ambavyo Steven Charles Kanumba marehemu enzi za uhai wake kabla ya kifo chake alipomfuata kumuomba amsaidie aweze kujitoa katika chama cha Freemason. Sasa ukweli na undani wa stori hiyo nilikuwa natamani kuufahamu siku nyingi sana, na nilijitahidi sana kuweza kumpata na mara zote sikuwahi kufanikiwa hadi leo ambapo nimebahatika kukutana naye. Nimemuomba na nashukuru ameweza kutenga muda wake ambao ulikuwa haupo kwenye ratiba kuweza kuzungumza nami na kuzungumza na wewe mwanafamilia wa Tiki TV. Tunakwenda kusikia mengi kutoka kwake. Kwanza ni kwa nini Kanumba alimfuata yeye na hakumfuata mtu mwingine, na ilikuwaje hakuweza kujitoa, na kama pengine kifo cha Kanumba pengine kinahusika na Freemason au kilikuwa ni kifo cha kawaida. Tunakwenda kusikia kutoka kwake, na kabla ya kusikia nikukumbushe tu, kila sekunde moja ina thamani kubwa zaidi katika maisha. Hakuna muda wa kuupoteza. Bofya subscribe kisha alama ya kengele, tuwe familia moja. Tiki TV kiakili zaidi. Mimi naitwa Kelvin Shayo, kama nilivyomtambulisha anaitwa Nabii Kairuki. Habari na hongera kwa majukumu.
Kwanza nashukuru, pili niseme umenivamia.
Kuliko wale watu walikuwa wamekujalia pale Mabibo sokoni.
Unajua wakati huo nilikuwa naenda kufanya mahitaji, ghafla binivu nikashangaa nashindwa hata kushuka kwenye gari. Lakini namshukuru Mungu ni sawa, kwa sababu kila jambo niseme kwamba Mungu ana sababu nalo. Naitwa Dr. au Nabii Kairuki, ni mzaliwa wa Rombo pale Rombo Mkuu mpakani. Baba yangu ni Mhaya, ambapo mama yangu ni Mkenya.
Naam.
Na nashukuru Mungu kwa sababu sisi wote ni wamoja.
Ndio.
Baba yangu ni mtu wa Bukoba, mama yangu ni mtu wa Kenya, wanaitwa Wakikuyu.
Nabii Kairuki kwa majina kamili ni nani? Na umesema umezaliwa Rombo Tarakea. Umezaliwa mwaka gani, katika familia ya watoto wangapi? Safari ya Nabii Kairuki kuanzia kuzaliwa, kukua, kielimu, sawa eh? Na mpaka kukutana na marehemu Steven Charles Kanumba na kilichofuata baada ya pale, kwa sababu tulisikia mambo mengi sana tu mtandaoni, tuliisikia sauti, na ninashukuru kwa sababu sauti niliyokuwa nikiisikia ndio sauti ambayo ninazungumza na wewe ambaye ninakuona, japo ilikuwa ni kwa muda mrefu sana.
Na utuambie pia kwa kipindi chote ulikuwa wapi. Tuanzie kipindi chote ulikuwa wapi, alafu turudi kwenye Nabii Kairuki kwa majina kamili, kuzaliwa na safari yako mpaka kukutana na marehemu Steven Charles Kanumba na yote yaliyotokea baada ya yale yaliyotokea mpaka leo hii tunazungumza.
Kwanza niseme nina majonzi makubwa sana baada ya kunikumbusha kuhusu mdogo wangu marehemu Kanumba. Ni kijana ambaye nilimpenda sana. Na hata siku nimekutana naye sikutegemea. Lakini Mungu ailaze roho yake mahali pema. Na Mungu amtie mama yake moyo akiwa pale Kimara Temboni. Historia yangu kamili, mimi naitwa George Kairuki Katabazi. Kama nilivyosema, mzaliwa wa wilaya ya Rombo, pale pala wanaposema Rombo Mkuu, kwa masista ndipo nikozaliwa. Ila baba yangu ni Mhaya, mama yangu ni Mkenya, wanaita Wakikuyu. Ila baba na mama walitengana nikiwa na miaka 7. Kwa hiyo ikabidi mama anichukue, nikaenda kusomea kule Kenya. Nilipoenda kusomea Kenya, baada ya hapo nikaona mazingira yalikuwa bado ni mazito. Nikabidi nirudi Tanzania kuja kumtafuta mzee. Ni kweli nilimkuta baba naye mazingira yake yalikuwa sio mazuri, yalikuwa ni magumu. Baba alikuwa anauza viatu Rombo, Tarakea. Moja kwa moja nilichokifanya, nikaamua kuweka urafiki na watu wanaokuja pale. Bahati nzuri kuna kaka mmoja alikuja kununua viatu pale, akaniona, akaniambia, kijana, wewe ni mwenyeji wa hapa? Nikamwambia ndio, hapa ndio baba yangu anafanya kazi. Baada ya kuacha shule kwanza, kwa sababu nimekosa ada ya shule. Akaniambia siku yoyote ukiwa na shida nifuate mimi. Nikatafakari hiyo siku ambayo nilifukuzwa shule. Kuna jamaa aliniambia kwamba nimfuate. Kweli nimeenda mpaka nyumbani kwake. Nilipomfuata nyumbani kwake, kugonga mlango, alikuwepo. Kafunguliwa mlango. Nikamwambia, brother, uliniambia kwamba nikiwa na shida nikifuate. Mimi nimefukuzwa nini? Ada ya shule. Akaniambia shilingi ngapi? Hela ya Kikenya ni sawa sawa na hela ya Tanzania shilingi 200,000. Akanipa. Ambapo ni mpakani hapo nilipokuwa nasomea, sio mbali. Nikapeleka, nikaendelea na shule. Kaja awamu ya pili, nikafukuzwa tena. Nikamwomba baba, akaniambia hana. Nikamfuata yule yule, akatoa mfukoni tena, akafanyaje? Akanipa. Nimekaa nataka kufanya mtihani sasa, nikafukuzwa. Kwa sababu kawaida ya Kenya kuna awamu tatu au mihula mitatu wanasema. Muhula wa kwanza, wa pili na wa tatu. Januari, Februari, March, April, yani mwezi wa 4 mnafunga. Wa 5 mnafungua, wa 6, wa 7, wa 8 mnafunga, wa 9 mnafungua. Hivyo hivyo mpaka wa 12. Sasa nilipomfuata akaniambia, mimi sasa nataka nikwambie siri moja. Nikuulize swali. Nikamwambia niulize. Ukinijibu hili swali mimi nakupa ada. Nikamuuliza, lakini brother, mbona hujawahi kuniuliza swali? Leo imekuwaje? Akaniambia hapana, ni swali zuri tu na litakusaidia maishani mwako. Akaniuliza, je, wakija watu wawili, mmoja kabeba samaki, mwingine kabeba nyavu, unachagua nini? Nikatafakari na kufikiria, nikaona nikimwambia samaki ndio mwisho wa ada, nikimwambia nyavu atanifundisha jinsi ya kufanyaje, ya kuvua. Basi nikamwambia nyavu. Alipiga makofi, akaingia kwenye kabati tu hivi, kafungua ile drawer, katoa glasi mbili Kamimina juice kwenye zile glasi, kanipa ya kwake na ya kwangu, tukagonga cheers, tukanywa. Kile kitendo cha kunywa ile juisi, akaniambia kuanzia leo sikupi nini ada, na kupeleka moja kwa moja kwa mchungaji wangu ambaye ataenda kukuombea. Ilikuwa siku ya Alhamisi. Kaniambia sikiliza, kesho si Ijumaa? Nikamwambia ndio. Leo umefukuzwa una ada eh. Kesho siuendi shuleni? Ndio. Nikamwambia sawa. Akaniambia sikiliza, kesho Mungu akijalia nitakufuata nyumbani kwenu pale dukani, nije nikupeleke wapi? Kanisani. Nikakubali. Naenda kutoka tu mlangoni, akaniambia njoo, nimesahau. Nikageuka nyuma kwa kushtuka. Akaniambia lakini ukumbuke mchungaji wetu wakati anakuombea hataki ule chakula cha aina yoyote. Nikamuuliza maana yake ni kufunga? Akaniambia ndio. Nikamwambia haina shida, kwa sababu mimi nimezaliwa katika mazingira ya Kikristo, najua maana ya kufunga. Nikamwambia haina shida. Kweli Ijumaa asubuhi pamekucha, sijanywa chai asubuhi, sijala mchana, lakini ilipokuja tu kufika ile saa 8 huwezi kuamini, kaingia na gari lake Range Rover. Kaniambia ingia kwenye gari. Ndugu yangu, ndio maana nawaambiaga watu wote siku zote, ni heri ule tembele la kuchemsha lakini una amani maishani mwako kuliko kutoa kafara. Yani niliingia kwenye ile gari, sijui napelekwa wapi. Gari iliteremshwa moja kwa moja, najikuta ghafla binivu, yani kama ndoto, niko Posta. Posta
Kutokea Tarakea Rombo.
Kutokea Tarakea Rombo, sehemu ambayo Dar es Salaam mimi sijawahi kuifika.
Wakati huu umejua ni Posta hujajua?
Sijui, si ndio nimekuja kugundua baadaye wakati nimekaa Dar es Salaam. Nakuja kuangalia kuna jengo refu sana. Kipindi hicho wanaandika Kilimanjaro Hotel. Saizi ambao sasa ninaufahamu wanaita Kempinski. Gari likaingia kama unaelekea Ikulu, likaingia kushoto. Akaniambia hapa ndio kanisani, shuka. Sasa nikamuuliza, kwani hapa ni wapi? Akaniambia ndio kanisani kwetu sisi. Karibu. Nikashuka. Lile jengo huwezi kuamini, kilichonishtua ni kitu kimoja. Nilishazoea makanisa makubwa marefu, lakini lile jengo na muonekano nilivyomuona nao na jinsi nilivyomuona kwamba ana hela, nikajua kwamba anahudumu kwenye makanisa ya watu wenyewe upako mkubwa. Jengo lilikuwa ni dogo tu la kawaida. Lakini lile jengo nilipoliangalia lilikuwa na milango mitatu. Kuna mlango wa kushoto, mlango wa kulia na katikati. Kipindi hicho sijui. Naelezea sasa nilichokuja kukijua. Kumbe ule mlango wa kushoto baba, au ndugu yangu unayenisikiliza na kunitazama, mlango wa kushoto wanaingia wanaume, kulia wanawake, katikati kiongozi wao. Wakiingia ndani wote wanavua nguo. Wanavua nguo. Wanasali uchi wa mnyama. Sasa nilipoingia pale, ule mkono ambao tuliingia na yule ndugu yangu, mimi nategemea naenda kuombewa. Kumbe hakuna maombi. Nilikuta meza imewekwa mbele. Ile meza ina bahasha 5 nyeusi. Rafiki yangu alichokifanya akafumba macho, akachagua bahasha moja, akaiweka kwenye kwapa. Mimi nikajua ni itikadi yao, na mimi nichukue ya kwangu. Lakini akili yangu yote inajua hivi ni hela ambayo iko kwenye nini? Kwenye bahasha. Na mimi nikafumba macho nichukue ya kwangu. Niliponyoosha tu mkono hivi, Mtangazaji, nilisikia mkono umekamatwa.
Mm. Mm.
Nilishtuka. Nani huyo aliyenikamata mkono?
Mm.
Wakati ndani sijamuona mtu yoyote.
Mm.
Kumbe ni yeye mwenyewe rafiki yangu aliyenikamata mkono.
Mm.
Akaniambia, Kairuki, usichukue bahasha, nifuate mimi mwenyewe.
Mhm.
Nilihuzunika, nikaacha ile bahasha.
Mm.
Lakini kitendo cha kumfuata, kumbe lile jengo ukiingia ndani la kawaida tu, lakini ukiingia ndani lile jengo limetengenezwa kwenda chini.
Mm. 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 Mhm.
Mtazamaji unayenisikiliza, lina gorofa mbili kwenda chini.
Mm.
Gorofa mbili kwenda chini.
Mm. Mhm.
Nikashuka gorofa ya kwanza, kajitia moyo. Kashuka gorofa ya pili.
Mm.
Kumbe gorofa ya kwanza ndio anafanya ibada, gorofa ya pili ndio anatolea sadaka, ndio watu wanachinjwa.
Mm. Mhm.
Nilikuta vitu sijawahi kuviona maishani mwangu. Ndio maana hata watu wengi wanashangaa kwa nini sijaongea muda wote toka kipindi cha marehemu Kanumba.
Mm.
Vitu nilivyoviona nikasema hapana, Mungu wangu, kwani niko wapi? Nisaidie. Wakati huo baba anajua niko shule.
Mm.
Baada ya kumwambia kwamba nimesaidiwa na rafiki yangu, lakini kumbe nishachukuli,
Mm. Shachukuliwa.
niko posta na sijui nimefikaje na sijui kama ni posta.
Mm.
Kile kitendo tu huwezi kuamini, walitoka kuku watatu,
Mm.
kuku ambao sijawahi kuwaona maishani mwangu.
Mm.
Sio broiler, sio wa kawaida.
Mm. Mm.
Lakini sasa hata mtazamaji anayeniangalia anaweza kaelewa, ili kuku uweze kumtoa manyoya lazima uchinje shingo
Mm. Mhm.
ili afe, umweke kwenye maji ya moto.
Mm.
Sasa wale kuku walikuwa hawana kovu kwamba wamechinjwa, hawana manyoya, hawana manyoya
Mm. Hawana manyoya. Yeah.
na hawana kovu, yani wako naked, yani wako wazi,
Mhm. Mm.
alafu wanatembea.
Mhm.
Ndio maana nikageuza uso wangu nisiwaone walivyo.
Mm.
Rafiki yangu akagundua kuna kitu ambacho nimekielewa.
Mm.
Kumbe ile bahasha alikuwa ameweka hapa kwenye kwapa,
Mm.
aliichomoa akaichana katikati, akatoa punje tatu za mahindi akawarushia wale kuku.
Mhm. Mm. Mhm.
Kitendo cha kuwarushia wale kuku, kila kuku akadonoa punje yake, wakapitiliza kama wanaondoka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa uoga na wasiwasi niliyokuwa nao, ikabidi nigeuke nyuma niwaone wale kuku jinsi walivyo.
Mm. Mm. Mm.
Nageuka tu nyuma hivi,
Mm.
alitoa sauti rafiki yangu akasema, Kairuki, usigeuke nyuma,
Mm.
ukigeuka rafiki yako ninakufa.
Mm.
Lakini tayari nilishageuka.
Mm.
Kile kitendo cha kugeuka hivi tu,
Mm.
wale kuku waliungana pamoja. Alitokea nyoka sijawahi kuona maishani mwangu.
Mm.
Sio chatu, sio koboko, yani hata sielewi ni nyoka wa aina gani.
Mm.
Yule nyoka alikuwa ni mkubwa na alikuwa na jicho moja tu.
Mm.
Ndio baadaye kuja kugundua kumbe ndio maana Freemason wanatumia jicho moja.
Mm.
Yule nyoka na jicho moja linang'aa hivi, yani linawaka kama moto lile jicho.
Mhm. Mm.
Nikamwambia Mwenyezi Mungu, ninusuru mja wako, mbona sielewi?
Mm.
Ile anataka kutoa sauti tu,
Mm.
yule nyoka alipanua mdomo wake,
Mm.
kaanza kutema damu, damu inatiririka. Ghafla akatoa kitoto kichanga kwenye tumbo lake.
Mm.
Kile kitoto wakati kimetoka, huwezi kuamini. Nikageuka nyuma ili nimwambie rafiki yangu nisaidie.
Mm.
Nageuka nyuma tu hivi, rafiki yangu ashakufa. Walimuua mapema.
Mm.
Kumbe aliagizwa kafara kwenye chama chao,
Mm.
akawa amekosa. Ila tu kwa sababu ananisaidia ada ya shule, akawa ananipeleke mimi kama nini?
Mm.
Kafara. Baada ya pale nikatoa sauti nikasema, Mungu nisaidie. Ghafla nikasikia sauti inaniita, Kairuki, Kairuki, mara tatu. Kula kile kitoto. Kumbe rafiki yangu wakati aliagizwa kafara ipokosa, kumbe alitumwa au alijituma aje kunichukua mimi kama kafara kwa ajili ananisaidia ada ya shule. Ila mimi nilikuwa sijui, ndio maana kafa yeye. Ya Mungu mengi. Baada ya pale nikatoa sauti nikasema siwezi kula kile kitoto. Ile kusema tu siwezi kula, yule nyoka alitoa mirija miwili. Kumbe kile kitoto kilikuwa kimeandaliwa ili mimi nile. Baada ya rafiki yangu kuniambia kwamba mchungaji wake hapendi watu wanaokula chakula. Kumbe ndio kile kitoto nile. Niliposema siwezi kula, pale pale yule nyoka alipotoa mirija miwili ile, kaniletea kwenye pua zangu, kanibukiza na kanitemea pumzi. Ilikuwa ni nzito, nikaanguka chini, nikapoteza fahamu. Maskini ya Mungu, nakuja kufungua macho hivi kuangalia mbele yangu, sitawahi kusahau. Najikuta niko ufukweni wa bahari. Mungu awabariki hao wanaohubiri. Kuna mama mmoja alikuwa anahubiri na spika hizi ndogo tu kama hizi za kuzungumzia panya panya. Akawa anahubiri, akawa anaomba, nikapata kuzinduka. Aliponiona kaja akaniombea, akaniuliza nimetokea wapi. Nikamwambia mimi ni mwenyeji wa Rombo, lakini hapa sijui niko wapi. Umefikaje? Nikamwambia mimi sijui. Akaniambia basi cha kufanya, naomba nikuchukue nikupeleke pale kanisani kwetu. Akanipeleka moja kwa moja mpaka sehemu moja wanaita Tabata cha Ng'ombe. Kuna mtumishi wa Mungu yuko pale anaitwa Peter Nyaga. Kipindi hicho ndo anaanza kanisa yule mtumishi. Saizi ni mtumishi mkubwa, ana kanisa kubwa sana pale Tabata cha Ng'ombe, mkubwa sana. Yule mtumishi akanipokea. Kipindi hicho anaabudia nyumbani kwake. Basi nikahudumiwa pale, wakanioji maswali, wakanipa nguo. Siku ya pili ya tatu wakanipa nauli na kunipandisha kwenye gari. Ndio nikarudi wapi? Rombo Tarakea. Kilichonifuata sitawahi kusahau. Niliporudi pale nyumbani kwa mzee, mzee aliniuliza ulikuwa wapi? Mimi nilimdanganya nikamwambia nilikuwa kwa mama. Akaniuliza mbona mama naye ameuliza kwamba uko wapi? Nikamwambia kweli kuna rafiki yangu fulani anayekuja kunifuata hapa. Niliondoka naye. Na hivi ninavyoongea na wewe nimetoka Dar es Salaam. Alishtuka sana. Umeijuaje Dar es Salaam? Nikamwambia sijui. Nataka nimwambie ukweli nilichokiona, lakini nashindwa.
Kwa nini?
Nilikuwa na kigumizi. Kila nikitaka kuongea nashindwa. Lakini siku hiyo usiku nimelala. Ndio maana nikasema hawa watu sio wazuri. Nimelala usiku. Yaani naona kama ndoto, kumbe zilikuwa sio ndoto. Wamekuja watu wanne. Mmoja kavaa nguo nyeupe, mwingine nyeusi, mwingine nyeusi. Wamesimama mbele yangu kwenye kitanda. Wakaniambia njoo. Wewe ni mtumishi wetu. Kashtuka. Kitandani hapo saa 8 usiku. Wewe ni mtumishi wetu. Kitendo cha kushtuka tu pale pale huwezi kuamini. Wakanishika mikono na miguu. Mimi niliona, si nimelala hivi kitandani, niliona napaa. Yaani napaa. Sikujua nilikoelekea. Moja kwa moja mpaka kule kwao.
Wapi?
Posta. Kwenye ile jengo nililoliona. Kumbe maskini ya Mungu, siku yao ya ibada ni Ijumaa. Nimefika pale, wanaanza kunywa damu. Damu kama damu. Wananao usoni na damu.
Mimi nimelazwa pale, afu akanimiminia ile damu kuanzia kichwani mpaka miguuni.
Inatoka wapi?
Wameshika kwenye kama kibuyu hivi. Kumbe ile damu wanaochinjwa chemba ndio ile damu inatoka. Wale ambao wanaua ndugu zao ndio damu inatolewa mle, ndio inaletwa kule. Wakaja wakaniambia kwamba nimepewa madaraka ya kumwandalia yule nyoka chakula. Nikasema siwaelewi. Wakaniambia wewe ni memba, kuwa huru. Niwe huru, mimi ni memba, wala sielewi. Pale pale ndugu yangu, huwezi kuamini kilichokuja kunitokea. Alikuja akatokea jamaa, siwezi kumsahau, mweupe. Akaniambia nimekuchagua wewe, wewe ndio mrisi wangu. Nikamwambia mimi sijakuelewa, na hapa nilipo ni wapi? Akaniambia nakupa mamlaka ya kwenda kumwandalia Lucifer chakula. Kumbe yule nyoka nilimuona ndio Lucifer aliyekuwa na jicho moja. Mimi sijui. Moja kwa moja wakaninywesha ile damu, nikalala. Baba yangu, sijawahi kufika sehemu inaitwa Wami. Kama unaelekea Moshi, Arusha, Tanga, ndio nimeijua wakati nimeingia Tanzania vizuri, au Dar es Salaam. Nimejikuta niko mto Wami. Nimebadilika, nimekuwa bibi. Kumbe nasubiria kafara, mimi sijui. Gari zinashuka kutoka juu pale mto Wami. Dereva ananionea pale, lazima anihurumie, sababu anaona navuka kwenye ile daraja. Kila akifunga breki wapi, kila akifunga breki wapi. Yani zile breki zimeshatolewa ili kusudi nikifika pale, yani mimi naondolewa, gari linagaragara. Namshukuru Rais Magufuli, leo hii katuwekea daraja la juu kama mmeliona, ili watu waache kupitia hapa. Mungu naye alimsaidia kugundua pale kuna nini. Nashukuru Mungu sana kwa hilo. Kwa hiyo nikichechemea hivi, si ameniona, si anafunga breki, wameshachukua, ndio naenda kupokea damu. Umeona? Kwa ajili ya kupokea damu pale pale. Basi nimeenda hivyo kwa kipindi kirefu tu. Siwaambii wazazi. Walinifuata, siwaambii wazazi. Sababu kila nikitaka kuongea kuna kitu kinanikamata. Nafikiri kwa ni nani zao, nashindwa kuongea. Nimehangaika hivyo, nimehangaika hivyo. Nilikuwa huwezi kuamini. Hii dunia unayoiona hii. Nimetembelea nchi 74 ndani ya dunia hii. Na nilikuwa situmii usafiri wa ndege, meli wala basi. Nilikuwa nikikunja vidole viwili hivi, ambayo ni ishara hatari ya Freemason. Nikiweka kwenye ufahamu wangu, ndugu yangu, nishaondoka. Wewe utaniona nimekaa hapa, lakini mimi sipo. Unaweza ukaja ukanitikisa hivi, lakini mimi nishaondoka. Yaani ilikuwa inachukuliwa kama nafsi. Ndio naenda. Nakumbuka mara ya mwisho niliwahi kusali na Jay-Z kwenye chama chao. Nikiwa kama spirit, nikabadilishwa nikawa mweupe. Huwezi kuamini, katika hali halisia ambayo nimetumikishwa kwenye chama cha Freemason, yote hiyo mimi nilikuwa siwezi kula ugali, ndizi, chapati kama unakula wewe. Nilikuwa chakula kikiwekwa mezani, nachukua chakula changu naenda chumbani. Kumbe naenda kukimwaga kile chakula.
Unakula nini?
Walikuwa wananilisha nyama. Chakula changu kikubwa kilikuwa ni utumbo wa mwanadamu, mimba ambayo haijakamilika.
Ndio maana huwa nikikumbuka sana huwa naumia sana moyo. Wanasema Mungu anisamehe sana. Baada ya hapo na yote yaliyofanyika, maskini ya Mungu sikupata hata shilingi 10. Niliteseka maisha yangu ya mwenyewe, lakini bado nilikuwa na nguvu za giza, bado nilikuwa na nguvu za kifrimason. Nikakutana mzee mmoja anaitwa Saandi Chande ambaye ni marehemu, kiongozi mkubwa wa Freemason. Tulimzika pale pale Dar es Salaam, tumemchoma moto pale kwa ajili ya Wahindi lazima. Aliniambia kwamba wewe hukai muda mrefu utakufa. Nikamwambia baba, nakushukuru kwa hilo. Nikaitupa kadi nikamrushia, nikaondoka moja kwa moja mpaka sehemu moja ambao wanaita Tabata cha Ng'ombe kwa Peter Nyaga. Yule mtumishi aliniombea na akanikaribisha kwake. Baada ya kumwambia mimi ni nani, akaamua kunifungua ili niwe huru. Yani nikawa huru, nikawa huru kweli. Kumbe Kanumba ni ndugu yangu, mimi sijui. Mama yake Kanumba Flora Mtegoa, baba yangu mzee Katabazi, wamezaliwa sehemu moja. Shangazi yangu angenielewa, Kanumba asingepotea. Na niliongea sana. Kuna watu walisema wamemuona Tabata baada ya kifo chake, wengi. Kanumba hakufa kifo chake. Na niliongea sana, niliongea, nilimwambia na nikasema kwenye vyombo vya habari, siku ambayo ananifuata Kanumba, mimi nilikuwa Kariakoo Shimoni nafanya mikutano yangu, alikuwa anijui. Alikuwa na mdogo wake alikuwa anaitwa Seth Bosco ambaye ni binamu pia kwangu mimi. Kanumba kushuka kwenye gari, Kanumba alipendelea sana gari yake kubwa ilikuwa ni VX V8 nyeusi, reli alikuwa anatumia ya kijani. Amekuja pale, niko kwenye mkutano, aliposikia habari naongea kuhusu Freemason, Kanumba kushuka kwenye gari. Mungu amrehemu Seth Bosco, binamu yangu, tumemzika Kinondoni pale pale. Akaja akanunua kitabu changu, ndio Kanumba akanipigia simu, Kairuki uko wapi? Nikamuuliza wewe ni nani? Ni Kanumba. Nilishangaa sana kwa sababu mimi namba nilishabadilisha, sababu sio mara moja au mara mbili ambayo tulikutana naye akiwa pale Sinza Vatican pale nyumbani kwake, lakini namba iliyokuja kwangu mimi ikawa ni ngeni kwangu, ndio nikamuuliza. Akaniambia saizi umekuwa mtumishi? Nikamwambia ndio, mimi ni mtumishi. Kwa sababu gani? Mungu ni mwema. Nikamwambia lakini kwa nini umenitafuta? Sio kawaida yako. Akaniambia nimekutafuta kwa sababu kuna mambo yamenikuta. Yapi tena? Akaniambia uhalisia ni kwamba kuna filamu umeiona. Nikamuuliza filamu gani? Inaitwa Devil Kingdom, ambao nimeigiza na Ramsey Nouah na Bi Mwenda kama mama yangu, imezagaa kila kona. Lakini hawa jamaa wamechachamaa. Nikamuuliza jamaa gani? Freemason. Nikashtuka.
Kwa hiyo na wewe uliingia Freemason? Akaniambia, ndugu yangu, nilikuwa sijui kama ni chama cha Freemason. Nilienda kutengeneza filamu ilikuwa inaitwa From Dar to Lagos, nikasaini
Wapi?
pale pale Lagos, Nigeria. Baada ya kusaini, mimi nilikuwa sijui kama ni Freemason inaelewekaje, kama kipindi hicho ulikuwa kuwepo. Nikamuuliza, ulijuaje kama mimi nilikuwepo? Akaniambia historia yako mimi yote naijua. Nikamwambia sawa, haina shida. Akaniambia lakini nimetoka Ghana juzi kwenye uzinduzi wa filamu hii, lakini kinachonisumbua ni kitu kimoja. Nikamuuliza nini? Wanataka kafara ya mama yangu mzazi. Nikamuuliza unasemaje? Wanataka kafara ya mama yangu mzazi. Na nilikusikiliza sana pale pale Shimoni Kariakoo. Nikachukua kitabu chako nikakisoma na nikaona wewe unaweza kunisaidia, ndio maana nikakupigia simu pale pale. Nikamwambia kilichoendelea ni kitu gani? Akaniambia nilipoenda Ghana, huwezi kuamini, chochote kinachosomwa kwenye kanisa dunia nzima kinasomwa, hata kama ni Tanzania kinasomwa dunia nzima, na Freemason ndivyo walivyo. Wakaamua kwamba walisome waliokuwa wanatakiwa kutoa kafara, na mimi nikasomwa Steven Charles Kanumba Ghana pale, nikashtuka. Ndio maana hata hayo majuzi nilipokufuata, lengo na dhumuni nilitaka unisaidie kama wewe ulivyotoka, unisaidie na mimi nijitoe, kwa sababu waliniambia hivi kwenye somo, wanataka kafara ya mamangu mzazi. Mimi nikakaa nikafikiria, mamangu nampenda sana, namthamini sana. Baba yangu mzee Kusekwa aliniacha muda mrefu Shinyanga, amenilea mama peke yake mpaka tunatoka Temeke pale pale. Nikasema hapana, ni heri nife mimi. Na kuomba sasa wewe mtumishi, saizi ushakuwa mtumishi, hebu nisaidie na mimi. Nikamwambia haina shida, hebu njoo nyumbani kwangu Chanika utanikuta. Yani sikutegemea Kanumba na V8 yake nyeusi alikuja mpaka Chanika. Kama unaijua Chanika vizuri, njoo moja kwa moja au unaenda moja kwa moja mpaka pale wanapoita Chanika Mazinda. Kuna maduka pale, utauliza, waulize wakwambie Kanumba alifika kufika, na akaelekezwa eneo la kwangu mimi, ingawaje kusema anaenda wapi, ila Mungu ni mwema. Nataka nikwambie kitu kimoja, nahuzunika na nalia sana. Baada ya pale Kanumba kweli alikuja, na alipofika nyumbani kwangu nilimwambia zingatia masharti matatu. Sharti la kwanza nilimwambia Kanumba, kubali kumwamini Mungu yupo. Sharti la pili nikamwambia kubali kuoa. Sharti la tatu nikamwambia kubali kurudisha mali zao. Kanumba aliinama hivi akaniuliza, brother, mbona umeongea hivi? Nikamwambia kwa sababu Mungu yupo na ana uwezo. Akaniambia kweli chama cha Freemason waliniambia kwamba nisije nikaoa maishani mwangu. Nikamwambia ndio, na ndicho kinachokusumbua wewe. Ila akaniambia nafanya kitu kimoja, nitakubali kumwamini Mungu, nitakubali kuoa, ila swala la kurudisha mali, Kairuki kaka yangu utanisamehe.
Kwa sababu hapa ni mjini nitaumbuka. Nikamuuliza swali, mdogo wangu utaumbukaje wakati haya ni maisha? Kanumba aliniambia nitakuja kesho. Nakumbuka siku hiyo sitaisahau. Aliondoka aliponiambia atakuja kesho. Ilikuwa ni tarehe 6. Mdogo wangu alipoondoka, mimi nampigia simu, apokee simu yangu. Hakupokea simu yangu. Napiga simu tena tarehe 7 ya mwezi wa 4 saa 6 usiku. Huwezi kuamini, kumbe Kanumba amemuita Lulu nyumbani kwake. Kumbe lengo la Kanumba ni kumuoa Lulu. Amemuita ili ang'oe ili pengo na Freemason kwamba lazima aoe, na alikuwa amejipanga kwenda twanga pepeta. Lulu anaingia ndani pale Sinza, hakujua ameitwa nini, lakini huwezi kuamini, Kanumba ameingia ndani anaoga. Alipendelea sana kunywa pombe, ilikuwa inaitwa Jack Daniels. Kumbe alikuwa ashalewa, lakini anataka kwa sababu ya mawazo aliyokuwa nayo aweze kuwapotosha hawa ibilisi ili mama yake asife. Flora Mtegoa, mama yangu, shangazi yangu, Mungu akulinde ukiwa hapa Kimara Temboni, Mungu akusaidie sana, na awe pamoja na wewe, nakuombea sana. Wakati Kanumba anatoka nje, anamkuta Lulu anaongea na simu. Kanumba ana maumivu ya yale ambayo aliyosikia, anataka rasmi akawaibisha hawa ibilisi wasimchukue mama yake. Lulu akawa anaongea na simu. Katika ile hali ya kuongea na simu, huwezi kuamini, alipotoka Kanumba akamuuliza swali tu, ulikuwa unaongea na nani? Akamwambia kuna rafiki yangu nilikuwa naongea naye yuko nje pale. Kanumba alikasirika kwa sababu anajua anachotaka kukifanya. Akawa anampiga, yani kama kumgonga gonga hivi kwamba niambie ukweli ni nani huyu ulikuwa unaongea naye. Lulu anamwambia bwana unaniumiza. Akamwambia niache. Ndio pale pale mdogo wangu akaenda na kichwa chini. Mwanahabari, niache kwanza.
Sawa, pole. Pole sana.
Wakati mdogo wangu ameondoka chini, wakati huo mimi bado niko Chanika, sijui moja wala mbili. Nina itikadi ya kufungulia redio za dini. Nikiwa na mke wangu usiku nimelala, huwa lazima tuamke tuombe. Na Naona simu inaita, ananipigia rais wa sanaa Mwakifamba, ananiambia Kairuki uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Ananiambia una taarifa? Nikamuuliza taarifa gani? Ndio kina JB wanaoingiza mwili wa Kanumba Muhimbili pale, Kanumba amefariki.
Pole.
Sikuamini mimi. Nikamwambia mke wangu mama wa Joshua, siwezi kuamini hili, naomba niondoke. Niliishiwa nguvu, kabidi niende moja kwa moja mpaka Muhimbili. Nikakuta wameshahifadhi mwili. Nikamwambia nataka nimuone mdogo wangu. Wakaniambia hairuhusiwi mtu yeyote kuona huo mwili. Niliwauliza kwa nini? Kwa sababu mimi nimekuja kwa ajili yake. Kumbe mwanachama wa Freemason haruhusiwi kuonekana na watu wote. Nikasema sawa, nitakuja kesho. Wakati huo shangazi yangu Flora Mtegoa, ambao sikuwahi kufahamiana naye, alikuwa hayupo, alikuwa yuko Bukoba. Kabidi niende Sinza Vatican. Nimekuja kukutana naye siku ya pili ya msiba, nikaongea naye, akaniambia kwamba mwanangu hakuwahi kuniambia aliwahi kuingia kwenye chama, lakini Mungu yupo. Siku hiyo wakati nakutana naye sitasahau, aliniambia mwanangu, tuombeane. Nikamwambia mama sawa. Tumechukua kadi kwa ajili ya wasanii pamoja viongozi pamoja na familia kwa ajili ya kuingia msibani pale Leaders. Ndio maana huwa sipendi kuongea sana, na ndio maana wengi hamjawahi kuniona kwenye TV, kwa sababu ni jambo ambalo linaniumizaga moyo sana. Kuna watu ambao wameigiza kama mimi sana, lakini mimi nasemaga sawa kwa sababu moja, kuongea kwangu kuhusu marehemu hakunipi faida yoyote zaidi ya kuniumiza moyo wangu, kwa sababu ninavyoongea, ninavyomkumbuka, moyo wangu unaumia sana, moyo wangu unaumia sana zaidi ya mno. Wakati tunaingia Leaders Club, shughuli zote za ibada ziliendelea, lakini kilichokuja kutokea, walioaga huwezi kuamini, viongozi, familia na wasanii mbalimbali. Walipokuja kuingia watu wengine kuja kwa ajili ya kuaga, akaingia Diamond. Watu wote wakaanza kumkimbilia Diamond,
Wakaachana na msiba.
wakaachana na msiba. Watu walikanyagana sana pale pale.
Ikafunikwa jeneza, ikasemekana kwamba hakuna kuaga tena zaidi ya kuelekea makaburini. Watu walipigwa fimbo sana pale
Na nani?
na mapolisi ili kusudi wapishe, kwa sababu kuna wale walienda kumkimbilia Diamond, kuna wale walikuwa na hamu ya kumuona Kanumba, walikuja. Kuna watu walitoka Morogoro kwa ajili ya kumuona kipenzi chao. Kuna watu walitoka Mwanza. Nisiongee sana, ila namshukuru Mungu. Basi kabidi tupeleke msiba makaburini pale. Tumeenda pale, kilichoongoza ni mafarasi ya mapolisi mpaka kufika pale. Mageti yote yalifungwa, nakumbuka vizuri, ya makaburi, watu wasiingie, sababu watu walishaingia wakajaa.
Makaburini.
Huyu mdogo wangu alipendwa na watu. Ndio maana nikisema hivi nasema Mungu, kama kuna makosa yoyote Kanumba aliyoyafanya, Mungu amrehemu tu, kwa sababu alipendwa sana na alipendwa sana. Mdogo wangu lala sehemu salama. Namshukuru Mungu kwa sababu nilifanikiwa kumvalisha kidani wakati wa kuaga pale mochwari. Nilimvalisha, kilikuwa na kamba ya njano na hapa juu kama silver. Nimwambia naenda baba, ila nililia kwa sababu angenisikiliza mdogo wangu asingeondoka. Kikubwa nacholia ni kwa sababu nilisema wazi, kawa tumeshamzika. Mimi nimeishi kuwa mwanachama Freemason, Mungu akanitoa, na huyu mdogo wangu aliingia kupitia Ramsey Noah. Nilimwambia wazi, mama, msifanye 40 Freemason. Mkifanya 40 ina maana mnampoteza rasmi. Kivipi? Wakati niko kwenye chama cha Freemason mimi nilishuhudia kwa macho yangu mawili, maskini ya Mungu. Oh, tulipozika, isiongee sana, nikamwambia familia na waombe msifanye 40, kwa sababu mkifanya 40 lazima kawaida yao Freemason, mwana familia mwingine lazima atakufa tu. Lakini shangazi yangu Flora Mtegoa, sitasema sana lakini nitakulaumu, mlifanya 40 hii Ndio maana nilikuwa niko kimya muda wote, nisitaki kuongea, kwa sababu kuongea kwangu hakunisaidii chochote. Tumempoteza Seti Bosco.
Pole.
Mama, kama ungenisikiliza, mimi ni mwanao, unipende usinipende, mimi ni mwanao mama, mimi ni mwanao. Nimekuja awamu hii mwaka 2023, sijaongea miaka yote hiyo. Naongea kwa sababu naumia kwa jinsi ambavyo ndugu zangu wanateketea. Mzee Kuseko ulimkataa, nimemzika kwa mikono yangu miwili. Mtendaji wa Shinyanga, ulisema sio mume wako, lakini ni baba wa mwanao. Wanahabari, naomba niache. Namshukuru Mungu kwa sababu sijaanza leo kuzungumzia habari ya Freemason. Kama nilivyokuambia toka awali, hapa nilipo niko ndani ya kabila mbili tofauti au nchi mbili tofauti. Mamangu ni Mkenya, wanaita Mkikuyu. Babangu ni Mhaya, ambao babangu mimi Mhaya yuko pamoja na huyo huyo mamangu naye muita shangazi yangu Flora Mtegoa toka Bukoba.
Hapo ndo ndugu wenu na Kanumba unapopatikana.
Ndio hivyo, na ndio maana alinitafuta mpaka kunifuata Chanika nilipokuwa naishi mwanzo.
Wakati huo alikuwa anajua wewe ni ndugu yake au alikuwa hajui?
Alikuwa hajui, ila aliniona Kariakoo na hubiri Injili.
Mpaka anafariki alijua wewe ni ndugu yake au hakujua?
Maskini ya Mungu, naomba nikumbushe kitu kimoja. Kanumba wakati nimekutana naye niliongea naye na aliniambia kwamba wewe ni ndugu yangu, na akaniambia na kuomba ili ndugu zangu wengine wasife, na kuomba kafichue siri za maisha yangu na Freemason, maisha yangu yalivyokuwa, ili familia yangu asiteketee, Seti asingekufa.
Sawa, wanadai mtu akijiunga Freemason hawezi kutoka, na pia wengine wanasema akijiunga kuna mali ambazo anazipata na vitu vingine kama hivyo. Tuanzie kwenye mali. Wewe Freemason ilikunufaisha au ilikupatia kitu gani?
Nashukuru Mungu kwa sababu kipindi hicho mimi bado ni mwanafunzi, sikuweza kuingiza hata shilingi 100.
Baada ya Kanumba kufariki, ulizungumza juu ya kile ambacho kilitokea. Ilikuwaje kwa upande wako? Kwa sababu inasemekana wengi wanaotoa siri maisha yao huwa ni mafupi.
Nashukuru Mungu kwa hilo. Kama nilivyosema, hata ukiingia kwenye mtandao, mwanadamu wa kwanza kutoka Freemason akawa hai toka enzi hizo, George Kairuki, ndio mimi. Walishindwa kunigusa kwa sababu niliweka kinga ya Yesu Kristo aliyeniweka hai mpaka leo kuwa hai 2023 ni kwa uwezo wa Mungu.
Kinga hiyo uliiweka kivipi na kwa njia gani?
Nilienda kwa mtumishi wa Mungu ambao nilisema toka awali, mtumishi Peter Nyaga cha ng'ombe pale Tabata.
Aliweza kunipa maji ya nuru yakanisaidia na nikawa hai mpaka leo. Namshukuru Mungu mwema.
Baada ya kuwa hai huko, inasemekana pia wanaokuwa wamejitoa huwa kuna mitihani ambayo wanakumbana nayo. Na kama nitakuwa sijakosea, nimewahi kuona moja ya tukio ukiwa kanisani ukitoa ushuhuda na baadaye ukatokea mtihani wa nyoka katika video clip moja kwa moja ukiwa pale.
Baada ya kujitoa kwenye chama, hakika ni kweli mitihani ilikuwa ni mingi, kwa sababu jinsi walivyokuwa wananitumikisha walishindwa wenyewe, wakaona ili kusudi maisha yangu yaharibike, wakaniletea magonjwa niumwe. Lakini kilichokuja kutokea zaidi, nikasema basi ngoja nikafanya ibada mara moja. Nilikuwa niko pale Kimara, nikamsikia mtumishi mmoja anaitwa Kuhani Musa Richard Mwacha. Nikasema ngoja niende, nataka niende. Nafsi kaniambia pana, kwa nini usirudi Freemason wakati Freemason utakuwa kila kitu? Nikasema basi ngoja niende pale Posta Freemason, na pala pikipiki nielekee Posta. Mdogo wangu kasikia kwamba kwa Kuhani Musa, ila yule bodaboda nilikuwa sijamwambia kwamba naenda wapi. Moja kwa moja nimekaa kwenye pikipiki, nashtukia niko pale kwa Kuhani Musa Richard Mwacha
Na wewe ulikuwa unaelekea posta.
Posta.
Boda boda maagizo alipata wapi?
Nilimuita, nimwambia mdogo akamuite ili aje atupakie ili niende Posta. Kumbe dogo amemwambia kwamba tunaenda kwa Kuhani
Yes.
Musa. Kwa hiyo lengo langu mimi, akili yangu, tunaenda wapi? Posta. Lakini kwa sababu huyu kashapata taarifa kwa mdogo wangu, tukafika moja kwa moja Kimara Temboni. Nilikuwa na shilingi 10,000 tu ya Kitanzania, ambayo ni sawa sawa na shilingi 500 ya Kenya. Nikamuuliza mdogo wangu, hapa ni wapi? Mbona sielewi? Hii sio posta. Akaniuliza, wewe si umesema tunaenda kwa Kuhani Musa? Niseme Mungu ambariki sana huyu mdogo wangu anaitwa Harim na Sania. Yaani tumeshuka tu hivi, kumbe tuko getini kwa Kuhani Musa. Nikamuuliza yule brother, samani, ni shilingi ngapi unanidai ili unirudishe? Akaniambia kutoka huko ulikokuwa mimi hapa nakudai shilingi 5,000. Nikapiga mahesabu nikasema kwamba kwa mazingira haya, ili si kanisa, siwezi kuingia bila sadaka. Nikamwambia sawa, nikampa hela, rudi. Kitendo cha kumwambia rudi, huwezi kuamini. Nikamwambia mdogo wangu kubadilisha chenji ili niingie na sadaka ndani. Tukaingia pale ndani na nikatoa ushuhuda wangu ambao mliuona kwenye mtandao. Ndio kiongozi.
Sawa. Jina Nabii lilitokana na nini na ilikuwaje?
Nashukuru Mungu kwa sababu binadamu hajiiti jina, ila watu wenyewe wakiona kazi ndio wanasema huyu ni fulani, yule ni fulani, yule ni fulani. Waliniita nabii kwa sababu waligundua kilicho ndani yangu. Sababu kipindi hicho chote nilipoacha na Freemason, Mungu amenisaidia na wote ambao wananiangalia. Nimekuwa nikifanya mikutano sehemu mbalimbali na kuwatabiria watu sehemu mbalimbali, na watu wanafunguliwa na wanakuwa huru. Na mpaka sasa hivi niko huru kwa ajili ya Kristo.